Jana bwana, Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA alitoa ngoma ambazo amezisikiza sana mwaka 2025. Kwenye hii list kuna ngoma kama 20 21, lakini nimeona kuna wasanii wawili tu hip hop kwenye list yake. Mimi nikasema Mwana FA anatokea upande huu, lakini kwenye hip hop kaeka watu wawili. Hii baada ya kuiona, kama hujaiona, unaipokeaje kwanza? Kuna watu wawili tu kwenye list ya wasanii 20 ambazo nyimbo amezisikiliza Mwana FA.
Ah, okay. So lazima ukiwa unafahamu muziki huo ndio unausikiliza. Mimi mwenyewe ungeniuliza mimi kwenye list yangu ya nyimbo, mimi singekupa hata nyimbo moja ya hip hop.
Acha basi.
Wallahi. Mimi ningekupa na ngoma zangu za dini. Mimi nasikiliza dini. Nakula gospel, yani nasikiliza dini. Na nakupa nyimbo za gospel kabisa. Next time ukinifanyia interview niambie nikupe nyimbo zangu bora 10 za gospel za 2025.
Msanii pendwa Alisha atakuwepo Christina Shusho, unamsikiliza?
We. Sasa yule dada unaachaje kumsikiliza yule dada? Unaachaje kumsikiliza yule?
Yes.
Kwa bwana mimi nasikiliza sana gospel.
Kwa hiyo haina shida yote kwa Mwana FA kutoa ile list yake, kuna wasanii wawili.
Mwana FA nimeona list yake, nimefurahi. Na wala simlaumu. Na hata wasanii wa hip hop wasianze kupanic. Oh, Mwana FA, mwana hip hop wasikize ba brother, so lazima nisikilize muziki huo. Mimi nasikiliza sweet reggae, nasikiliza gospel. Hata ma hip hop hayo siyasikilizi.